Habari zenu ndugu wafugaji, ndugu wakulima. Ni mimi Baraka George Udoba nawaelezea leo namna ya kupata mabanda mazuri kwa ajili ya kufuga na kwa ajili ya miradi mizuri ya ufugaji. Ili uweze kufuga vizuri, kwanza ni lazima uwe na eneo, pia ujenge banda ambalo litakuwa zuri na la kitaalamu, ambalo ni la kisasa, halitaweza kukupa changamoto katika ufugaji wako. Banda zuri kama hili hapa ambalo linaonekana limefuata vigezo vyote vya kuweza kufugia kuku ndani. Sasa banda huwa ni nyenzo mojawapo ambayo ni ya msingi na muhimu ambayo inasababisha mfugaji aweze kuona ufugaji kwake ni rahisi sana. Kwa hiyo kuna sababu za msingi za kupata banda zuri ambalo linaweza likamsaidia mfugaji. Na hii yote ni lazima kwanza upate mtaalamu ambaye anaweza kukusaidia wewe namna gani unaweza ukafuga hili ukapata banda la kufugia na likawa kitaalamu zaidi. Sasa onana na ufugaji bora.
Okay, habari ndugu wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Baraka George Udoba. Leo nimekuja kuonyesha banda ambalo linafuga kuku 1400 wakiwa ndani ya keji. Lakini hili banda limejengwa kisasa zaidi na linapitisha hewa kama mnavyoona na linapitisha mwanga. Tumefanya hivi ili tuweze kufuga kuku wetu wakiwa na afya. Umeona? Na ndani ya hili banda tunatengenezea keji ambazo tayari tumeshazikamilisha, na banda tunakujengea banda lenye mfumo kama huu, mfumo mzuri. Kwanza hili banda ukiliangalia kwa muonekano, linaonekana na muonekano wa kisasa zaidi. Humo ndani ukiangalia hewa inapita ya kutosha, kwa hiyo kuku wataishi vizuri na watapata, amini kwamba watapata afya. Kitu kingine ni kwamba hili banda humo ndani tumeweka cage ambazo zinabeba kuku 1400. Tafsiri yake ni kwamba kama tungekuwa tunaweka chini wangekuwa kuku 500, lakini tumeweza kutengeneza cage ambazo zinabeba kuku 1400. Sasa kuna umuhimu wa kujenga banda la kisasa na kuna umuhimu pia wa kuweza kutengeneza cage, amini kutumia local cage ambazo zinaweza zikakusaidia wewe na kupunguza gharama za kujenga banda kubwa sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaweza ukatumia banda la kisasa na keji za kisasa ili kuweza kuboresha au kuongeza amini idadi ya mifugo yako. Karibuni sana katika vipindi vyetu.